Mimi nashukuru kwa kila kitu. Najua Mwenyezi Mungu amenifanya kuwepo mpaka dakika hii na serikali yangu imenisimamia mpaka dakika hii, na napenda kuwashukuru mahakama yangu, naishukuru imenisaidia mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Na mimi nimesikitishwa na hukumu kulingana na maumivu ambayo nimeyapata na kulingana na hukumu ambayo imetoka. Kama inaonekana mtu ambaye alitaka kuua na kahukumiwa miaka 7 na pamoja na hiyo faini ya milioni 30, kama iko sawa, ni sawa, ila mimi nimeumia sana kiukweli. Naishukuru sana mahakama na naheshimu maamuzi yao, kwa maana mimi sheria sizijui sana, kwa hiyo siwezi kuwajaji sana, ila nimeumizwa kwa yale maumivu niliyokuwa naye. Alafu mtu unaelezewa kwamba huko unaweza kuambia bwana, tumio bwana anacheka tu mara hivi, inakuwa inaumiza sana kiukweli, na mtu akuwa anataka akuue, alafu leo hii ndani ya miaka 7 anakuwa tena uraiani. Hivi inakuwaje? Kuna kitu gani anakuja kukifanya badala ya hapo?
Na labda pengine kwa upande wako wewe, kwa maoni yako, ulitaka labda pengine angefungwa labda miaka mingapi ili ambapo kwamba ungesema kwamba hapa kidogo angalau?
Nisifundishe mahakama, ila kwa sababu mimi sijui mambo ya mahakama sana. Nilijua kwa jinsi ambavyo alivyotaka kuniua mimi, alitaka kunipotezea maisha. Kwa hivyo nilijua yeye atahukumiwa labda ni maisha au labda atahukumiwa labda miaka 30, 35, lakini amehukumiwa miaka 7, amekuja kuhukumiwa na faini hiyo ya milioni 30. Niwashukuru kwa kila kitu ambacho kimetokea. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru viongozi wangu, mkuu wa mkoa wangu namshukuru, nampenda sana, na rais wangu namshukuru, nampenda sana. Ila kwa jinsi ambavyo nilivyoumia mimi na macho ambayo sasa hivi amekuwa hayaoni, kwamba serikali yangu ingekuwa nimeambiwa labda mahali gani mimi naweza kupona, serikali yangu ingeniingilia kwa hilo, ingenisaidia mimi nikapona. Lakini sasa hivi sioni mimi, siwezi kufanya kazi, siwezi kusaidia familia yangu. Alafu tayari mtu ambaye amefanya hilo tukio baada ya miaka 7 anakuwa yuko uraiani.
Na vipi kuhusu hiyo milioni 30, unaionaje kwamba labda ni labda angalau, au unaiona kwamba labda pengine ni ndogo sana kutokana na hasa na majeraha na ulemavu wa maisha uliopata?
Kutoka mwaka 2016 mpaka sasa hivi tayari hiyo ni miaka 3, na kila mwaka mimi natoa kodi zaidi ya milioni 2 kodi ambayo nailipia kwenye nyumba ambayo nakaa na kwenye nyumba ambazo nahama hapa naingia hapa nahama hapa. Watoto wangu shule kwa siku wanatumia zaidi ya 10,000 hiyo shule. Yaani hapo hatujakula bado. Unakuja kuambiwa unapewa milioni 30. Utaishi vipi na familia ya watoto kama hao? Utaishi nao vipi? Watasoma vipi? Watoto wangu nilitaka mwenyewe wasome na nilikuwa naendesha mwenyewe shule. Kwa uwezo wangu, kwa macho yangu natazama watoto wametoka shule, naangalia kile kilichoandikwa, kazi waliofanya. Lakini kwa sasa hivi nimeharibia wao maisha, na mimi sijui nitaishi kwa muda gani, na wao sijui watoto wataishi kwa muda gani. Sijui. Na kwa hiyo hela inasikitisha sana kiukweli.
Na labda pengine na hata kwa hapo kuhusu hiyo pesa, labda pengine kwa upande wako ulikuwa unataka labda pengine shilingi ngapi labda ingetolewa, ungeona kwamba labda hapa kidogo, ingawa haiwezi kufananishwa na uhai wako ama thamani ya maumivu uliyopata, labda pengine ingekuwa kiasi gani ambapo ungesema hapa angalau?
Siwezi kufananisha kiasi chochote cha pesa na uhai wangu, na siwezi kufananisha kiasi chochote cha pesa na macho yangu, kwa sababu macho yangu ndio kitendea kazi changu. Sasa hivi mimi sijawahi kufanya kazi toka siku hiyo, kwa sababu sijasomea kitu chochote. Na kwa hiyo pesa ambayo niliambiwa ni milioni 30 inaniumiza sana, kwa maana kwa maisha yangu ambayo naishi kwa nyumba hizi za kupanga bado ni kiasi kidogo sana, na siwezi kupanga kiwango ni kiwango gani ambacho ingekuwa at least, kwa sababu ni mtu ambaye nategemewa, mama ananitegemea, watoto wananitegemea, mke wangu ananitegemea na wadogo zangu. Kwa hiyo kwenye kiasi kupanga kiasi kwa kweli ni ngumu, yani inaniuma sana kiukweli.
Sasa labda pengine ulikuwa una mpango gani baada ya hukumu hii kutoka kama ilivyotoka?
Cha kwanza naishukuru kwanza serikali yangu kwa kila kitu, nashukuru wananchi wote ambao wamenisupport. Mimi kwanza lazima nifike kwa rais wangu, yani hiyo naliomba leo kesho nifike kwa mkuu wa mkoa wangu, yani hiyo naomba leo kesho nifike pale, kwa sababu serikali ndio ilinisimamia mpaka hapa nilipofikia. Naishukuru sana kwa kila kitu. Kwa hivyo nitakachokisikia serikalini na nitakaposikia rais wangu ameniambia nini, nitakaposikia mkuu wa mkoa wangu ameniambia nini, basi mimi ninakuwa na kauli ya kutamka. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuongea kitu kwa sababu sijamuona mwanasheria wangu, sijaonana naye, sijamuona mkuu wa mkoa wangu, sijamuona. Nimetoka na huko mahakamani, nimepitiza kufika pale, sijamkuta kweli, bado anashughulikia nchi yake, anaijenga nchi yake. Kwa mimi sikuweza kuonana naye pale, hakuwepo.
Ila nitajitahidi chini juu na popote pale anaposikia mimi nitajitahidi, na nahitaji kumuona mkuu wa mkoa wangu, nahitaji kumuona rais wangu. Nimfikishie hili nisikie ananiambia nini, ili tutokomeze uuaji kama huu. Mtu anajua anaua, kesho na kesho kutwa anarudi tena uraiani. Hivi kuna nini ndani yake?
Vipi kabla ya kufika katika hatua zote hizo, umeshawasiliana na mwanasheria wako labda?
Mwanasheria wangu nawasiliana naye mara nyingi sana, na yuko likizo kwa sasa hivi. Ndio maana hata leo bado siko naye. Ila tu kuna mwanasheria mwingine ndo amenisimamia. Namshukuru, amenipigania, ametumia uwezo wake pale alipofikia, na kweli ameongea vitu ambavyo kweli vinasikika na vinaeleweka. Na namshukuru sana, na namshukuru sana na hakimu kwa uamuzi wake aliotoa. Ndipo alipofikia, mimi nisiweze kumchosha, nimshukuru kwa hapo alipofikia, namshukuru sana. Na mwanasheria wangu mimi nikimuona, nikiongea naye, nitakuwa na kuzungumza, na nikimuona mkuu wa mkoa na nikimuona rais wangu pamoja na mwanasheria wangu, nitakuwa na kuzungumza nadhani.
Naam kaka Said, sasa labda unaweza kuniambia kwamba baada ya kupata ulemavu kama huo, maisha mapya ya hali hiyo unayaonaje labda pengine?
Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile ambalo limenitokea na kwa pumzi ambazo nazipata mpaka sasa hivi, sababu sina uwezo wa kumlipa pumzi zake hizi ambazo ninazopumua. Kwa hivyo inanibidi nimshukuru. Haya maumivu, mateso ni vitu vingine. Ni kweli nateseka sana na nina maumivu sana, na kuna muda, kwa sababu mara nyingi naota, huwa mara nyingi mimi naona. Sasa ukiamka tu unakuta hauoni. Ni maumivu sana ambayo unayapata. Unakuta mtoto anakugongea, anataka aende shule, hujui ni saa ngapi. Yaani mpaka uanze kumuuliza mtu, mpaka ufungue radio hapo usikie ndo unajua hii ni saa ngapi. Ni maumivu makubwa sana, naumia sana kiukweli, niko katika wakati mgumu sana. Na maisha yangu ambayo nilikuwa naye ndio hivyo, kwa sababu mimi tena sio katika kutafuta, siko katika kutafuta.
Je, vipi kuhusu kuimudu familia, mfano kama watoto kusoma shule walizokuwa wakisoma na mambo mengine mengine ya malezi ya watoto na familia, mke, ikoje kwa ujumla hapo?
Ndio maana huwa mara nyingi namshukuru sana rais wangu na mkuu wa mkoa wangu na pamoja na waziri mkuu na makamu wake. Sasa hivi mimi ni mtoto wangu ambaye alikuwa anasoma shule ya kulipia, nimemtoa na nimempeleka shule ya kawaida ya serikali, na nimemsogeza yuko karibuni na mimi, kwa sababu nauli peke yake kwa watoto natumia kama 10,000. Hapo bado hatujakula. Ni maisha magumu sana ambayo tunaishi. Unakuta pesa ile inayochukua kwa mheshimiwa kule. Yaani najitahidi kufanya cha kufanya ili pesa isiishe, lakini unakuta matumizi yanakuwa makubwa. Ndani ya mwaka kwa kodi nalipia milioni 2. Bado hatujakula, hatujafanya nini. Ni maisha magumu sana ambayo nilikuwa naye ya kuto kuona na kuto kufanya kazi.
Sawa, kabla hapo ulikuwa ni kinyozi, ulikuwa na saluni, sijui kama zilikuwa ni za kwako au ulikuwa umeajiriwa. Vipi kuhusu biashara ya saluni, inaendeleaje?
Biashara inaendelea vizuri. Mimi nilikuwa nasimamia zile saloni, ni saloni ambazo za mtu wangu wa karibu sana. Lakini kwa sababu tayari nimekuwa hivi, tayari nimekuwa mimi sio msaada. Na kama mimi sio msaada, kwa hiyo siwezi kupata msaada zaidi kutoka kwake. Na nisitegemee msaada zaidi kutoka pale, kwa sababu mwenyewe pia naona hata simu unainua unakuwa wewe ndio umpigie simu. Kwa hiyo ni mazingira magumu sana. Na tayari mimi msaada wangu umeshapita. Siwezi kwenda pale nikanyoe mimi, nikasimamia kunyoa kwa wakati huu niliokuwa nao. Ndio unakuta tu mitihani kama hiyo yani inanikabili. Na mimi familia pia inahitaji kupata huduma kutoka kwangu. Baba, mtoto anakuona kweli baba ndio hivyo ameumia, lakini aende akamwambie nani kuhusu mambo yake ya shule, aende akamwambie nani kuhusu mavazi, amwambie nani kuhusu kula. Lazima amwambie mimi ndio baba yake, hana mtu wote kumwambia.
Unataka kuniambia kwamba labda kibarua cha saluni manake kimeota nyasi pengine?
Yaani saluni kama naenda tu kusalimia, lakini siwezi kwenda pale nitegemee kwamba kuna pesa nitaipata kutoka kulingana na usimamizi wangu nilikuwa nausimamia. Nilijitahidi nikatafuta mtu ambaye mimi nilikuwa naye zamani, ameendelea kusimamia pale, lakini mimi mwenyewe sitegemei sasa msaada kutoka pale, kwa maana sina ninachokipata kutoka pale.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.